Nyosha mistari hiyo. Yaani kuanzia kwa Aisha nenda kulia kidogo. Kulia kidogo. Mbona unakuita na hiyo sauti unaona kama unatetemeka?
Kwa hiyo wao wasimamie wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, punde mwili utajongea mahali hapa, na naomba nikumbushe tena kwamba wakati taratibu za mazishi ya kijeshi zitakapokuwa zinaendelea, mizinga 17 itapigwa kwa heshima ya mwisho ya marehemu. Hivyo niwatoe hofu kwamba mizinga hii ni mizinga baridi, mizinga salama, haina madhara. Hata hivyo, wale wenzetu wenye matatizo ya moyo, magonjwa ya mshtuko na magonjwa mengine yanayofanana na hayo, tafadhali mkae mbali kidogo na eneo hili ili kuepusha madhara. Na wale tutakaokuwa jirani, wakati huo utakapofika, mizinga itakapokuwa inapigwa, tafadhali using'ate meno yako, achama kidogo, legeza taya zako ili usiathiri ngoma za masikio. Vile vile madereva ambao wamefunga vioo, naomba washushe kidogo vioo vya magari yao. Pia wenye nyumba ya madirisha ya vioo, ninaomba wafungue kidogo madirisha ili kutoathiri vitu hivyo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, sasa tunaweza kukaa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimwalike Baba Askofu kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kidini.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu Elias John Kwandikwa ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Elias John Kwandikwa kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Inaomba kikundi husika kiweze sasa kuweka mwili wa marehemu sehemu ya kaburi.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe sasa furaha ya milele.
Wakati taratibu za kidini zinaendelea, tunaomba tukae. Basi punde litafuata tukio la kuweka udongo katika, na utaratibu itakuwa kama ifuatavyo. Tutaanza na mke wa marehemu, atafuata mama wa marehemu, mjomba, watoto wote wa marehemu. Baada ya watoto, Mheshimiwa Waziri Mkuu naye atafuata kuweka udongo, na baadaye atafuata mwakilishi wa mawaziri, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Taifa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye atafuatiwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi, na baadaye Meja Jenerali Mbungo naye ataweka udongo. Baada ya Meja Jenerali Mbungo atafuata Baba Askofu, mkuu wa mkoa kwa niaba ya wakuu wa mikoa waliopo, mkuu wa wilaya kwa niaba ya wakuu wa wilaya waliopo, IGP atafuata, baadaye mwakilishi wa wabunge naye ataweka udongo.
Arudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Baada ya mama wa hayati atafuata mjomba. Baada ya mjomba, inaomba wafuatie watoto wote wa hayati Elias John Kwandikwa, watoto wote
Oh, yeah. Shakuwa
wafuate.
watu wameiva.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba sasa uweze na kuweka udongo katika kaburi. Anayefuata ni mwakilishi wa mawaziri, mwakilishi wa mawaziri wafuatiwe na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Taifa, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Meja Jenerali Mbungo, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote, Mkuu wa wilaya ya Kahama kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote, IGP, mwakilishi wa wabunge, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Ile
apumzike kwa amani.
Naweza kutoa lakini
Wanaiacha.
Naiacha tu.
Mbona haipo kwa hayati kule?
Watakuwa walitoa.
Nadhani wataitoa.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo kukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Uko
Elekea kukamilisha taratibu zile za kijeshi. Basi ule wakati ambao nilikuwa nasema kwamba mizinga itatumika ndio unawadia. Hivyo basi naomba tujiandae kwa hilo. Basi naomba sasa nimkaribishe parade commander ili aweze kuendelea. Parade commander.
17.
Anavaa nini?
Kidogo umeshuka.
Pia unapiga, hivi unapiga. Si kule.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi na waombolezaji, inaombwa tukae.
Kitu hicho kishaenda pichani.
Hii ya kwanza lazima mtu ushtuke.
Muda wowote kuanzia sasa ile mizinga 17 itaanza kupigwa.
Naona?
Lazima ushtuke.
Nakwambia tayari. Tayari yule mtu kaanguka. Sinaona tayari.
Inaomba tusimame.
Salamu
Ya mwisho kwa marehemu.
Fuata mama, fuata mama, wajomba, watoto wa marehemu, watoto tafadhali. Kaka mmoja wa marehemu, kaka mmoja, mtoto wa marehemu mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba na wewe uweke shada la maua na afuatie Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuweka shada la maua, tunakuomba uweze kuendelea na mwakilishi wa mawaziri, mwakilishi wa Baba Askofu, Baba Askofu, tunakuomba na wewe uweke shada la maua. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga, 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 mkuu wa mkoa wa Shinyanga afuate, mkuu wa wilaya apande, mkuu wa wilaya afuate, wawakilishi wa vijiji, wawakilishi wa vijiji, wawakilishi wa bunge. Tunaomba jirani mmoja, tunamwomba jirani mmoja aweke bendera kabla ya kuingia hapo jirani. Mkuu wa kamandi ya anga kwa niaba ya watumishi wa kamandi, mkuu wa kamandi ya anga kwa niaba ya kamandi. Asante.